Na Kenya zinaweza kuweka utaratibu mzuri wa ukaguzi wa magari hayo makubwa ya kubeba mizigo usiokuwa na athari kwa pande zote mbili ili kuondoa vikwazo vya safari mipakani wanavyokabiliana navyo madereva. Mamlaka katika mpaka huu wa Namanga kwa upande wa Tanzania zinasema kwamba zinasimamia utaratibu wa ukaguzi wa magari kulingana na maelekezo ya Wizara ya Kilimo nchini humo. Audax Asheli ni afisa mfawidhi wa forodha katika mpaka wa Namanga upande wa Tanzania.
Sasa kwa mfano ukiangalia leo tumefanya survey ya magari 150 yaliyokuwepo, magari 10 tu ndio yalikuwa na vibali vya kusafirishia mazao kwenda nje ya nchi. Sasa sisi hatuwezi kuruhusu magari hata kama ingekuwa ni foleni kubwa kiasi gani kwamba yaende tu kwa kuwa foleni imekuwa kubwa bila kuwa na vibali.
Waziri wa Kilimo nchini Tanzania Hussein Bashe aliwahi kuambia waandishi wa habari kwamba utaratibu huo wa ukaguzi wa magari makubwa yanayobeba mizigo iliyowekwa mipakani pamoja na mambo mengine una lengo la kulinda ubora wa soko la mazao ya Tanzania.
Hatuzuii watu kufanya biashara, lakini ni lazima tufanye biashara kwa utaratibu. Kama nchi tunapotoa vibali vya export, tafsiri yake ni mambo yafuatayo. Moja, inatusaidia kutrack na kutrace kwamba mazao haya yaliyochukuliwa na Huseni kweli yametoka Tanzania, kweli yanaenda Kenya, ili kesho na kesho kutwa asije akatokea mtu akadistort image ya product zetu kwenye nchi jirani ambako ni masoko yetu, halafu akasema nimeyatoa wapi? Tanzania. Tunao utaratibu wa kuhakikisha unapata export license, na naamini kwamba mtu anapo apply hazuiliwi kuomba hicho kibali.
Hadi sasa malori yapatayo 150 yaliyobeba mahindi bado yamekwama katika mpaka wa Namanga kufuatia mgogoro huo. Veronica Natalis, DW, Arusha.
Na kwenye laini ya simu nimemzuia Mohamed Khelef aliyekuwa akirambaza mitandao. Helef, kulikoni jioni hii?
Tuanzie babu na msiba uliogeuzwa kuwa wa kitaifa ya maombolezo ya kifo cha Elizabeth wa pili wa Uingereza. Mtandao wa televisheni ya eNCA ya Afrika Kusini umeandika swali kwamba baadhi ya watu wanataka vito kwenye taji la malkia vilivyoibiwa wakati wa ukoloni virejeshwe na hata kuondoka baadhi ya nchi kwenye Jumuiya ya Madola.